Mzigo wa GSM utaongeza nguvu, Wilson.
Mimi ninaamini wasiwasi wa wadau, yaani hii hofu ambayo wadau wako nayo, hata TFF pia wako nayo, si ndio?
Ndio.
Yes, lakini why wameamua kwenda pamoja na kwamba kuna hii hofu ambayo ipo, ndio kile kile ambacho nimekizungumza hata jana kwamba sometimes kuna vitu ambavyo viko kwenye mazingira ya mpira wetu unaviruhusu viende kwa sababu ya mazingira,
Ndio. Ndio.
si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwamba TFF hofu wanaiona, lakini kwa sababu bado mpira wetu una uhitaji wa pesa, bado vilabu vina uhitaji wa pesa, so twende kwanza kwenye hofu hiyo hiyo, labda ikifika huko baadaye, wakati vilabu uchumi wao umetengemaa, vilabu vinajiweza vizuri, ndo tuanze kuweka kanuni.
Ndio.
Ni kwa mfano jana wakati tunazungumza ile issue ya Man City, unakumbuka swali lako?
Nilisema fair play. Financial.
Ukasema hii financial fair play kwa nini isije na kwenye ligi yetu?
Financial fair play.
Nikwambia kwa hela ipi? Kwa sababu kule wameleta financial fair play kwa sababu vilabu vinajiweza kujiendesha, si ndio? Yani pesa inaweza yani mpira unaweza kutengeneza pesa na vilabu vikaishi bila shida yoyote.
Ndio.
Ndio maana akazuia kwamba huwezi ukatoa hela sehemu nyingine ukaileta kwenye mpira.
Ndio.
Lakini kitu hiko hatuwezi kukisema kwenye mpira wetu. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hofu ipo, na hata TFF hii hofu wanaijua kwamba kwa GSM kuwa mdhamini na mfadhili wa Yanga, sawa, na kudhamini vilabu vingine vingapi?
Vilifika 6.
Sita.
Vilabu vingine sita, sawa. Kuna namna Yanga anapata tunasema competitive advantage.
Kwa nini? Kwa sababu hapo mimi ndo napata shaka kidogo, Wilson. Kwa sababu kwa ubora wa Yanga tuliouona msimu uliopita, ana sababu, afu na msimu huu ulivyoanza, ana sababu gani ya kuhangaika? Yeye ana GSM anatoa udhamini wajiongeze nguvu. Anapiga tu watu. Azam huyu ambaye hana udhamini wa GSM kala 4. Simba ambaye hana udhamini wa GSM kala 1 juzi tumeona hapa. Yaani nani?
Majidi alikula 5.
Achana na msimu uliopita sasa.
Kwa nini achane nao wakati udhamini ulikuwepo?
Nasema hata msimu haya.
Kwa hizo timu.
Msimu uliopita kala 5. Kwa nini watu wanawashaka na kitu ambacho Yanga kwanza wao wenyewe tu wana timu bora, hawana haja ya kusaidiwa.
Kwanza yes, hilo liko wazi na tumesema hapa kila siku kwamba Yanga ndio standard ya mpira wa nchi.
Ndio.
Sawa. Wana quality hapa ndani ya kumfunga mtu mwingine yoyote.
Mtu yoyote.
Ndio.
Si ndio? Yaani hiyo liko wazi na kila mtu anafahamu. Umeelewa?
Ndio.
Lakini huu wasiwasi ambao upo, yaani hii quality ya Yanga haiwezi kuondoa huu wasiwasi ambao upo kwamba pale kuna Kagera Sugar. Sawa.
Mfano Kagera Sugar nyoshea huku.
Njoo, lakini mimi kwa Kagera Sugar hatujachukua udhamini wa GSM.
Okay.
Coastal Union na Mungo, Pamba Jiji.
Yes, Coastal Union Namungo, Pamba Jiji, Singida, Singida Black Stars.
Pamba Jiji. Yanga yenyewe. Singida, yes.
Si ndio?
Ndio.
Hao wote wana mdhamini na mfadhili ambaye ni huyu ni mmoja.
Mmoja.
Let's say, sawa. Tufike kwenye mazingira kwamba Yanga anahitaji alama 3. Yaani labda watu wametai pale juu. Si ndio?
Na huo ubora wake.
Na hiyo quality ambayo wako nayo Yanga. Azam na Yanga wanalingana point. Si ndio? Halafu Singida Black Stars.
Amekatisha. Amekatisha yuko front.
Yaani ndio mechi inayofuata yeye anacheza na Yanga. Mfadhili na mdhamini ni huyu.
Mmoja.
Wilson, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga ni SportPesa. Mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga ni SportPesa.
Yeah.
SportPesa,
Mfadhili na mdhamini.
mimi nataka mdhamini mkuu.
Mdhamini mkuu ni SportPesa.
Sawa, sawa, SportPesa.
Mfadhili na mdhamini wa Yanga.
SportPesa anadhamini timu ngapi? Mbona ni mdhamini mkuu wa Yanga lakini watu hawamuoji na ana timu nyingine anadhamini kama SportPesa? Kwa sababu huyo ndo mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga. GSM anangoja chini huko kwa sababu mdhamini mkuu wa Yanga ni SportPesa. Mbona na timu nyingine anadhamini kwenye ligi? Mbona watu hawahoji?
Ulisikia
Kanuni si hamna, umeambiwa. Umeambiwa kanuni hamna.
Hebu ngoja kwanza tuweke vizuri. Kaliongea vizuri sana nani Majid.
Brother.
Tulifananishe pia kwa Azam Media. Azam Media ni wadhamini wa Young Africans, wadhamini wa Simba, wadhamini wa timu yao ya Azam FC. Lakini mbona haingiliwi mashaka kwa Azam Media kwamba wanaweza wakatengeneza mazingira kwamba bingwa labda awe Azam FC sasa, kwa sababu Azam Media si ndio mdhamini wa ligi? Kwa nini tusimtengenezee mtoto wetu Azam FC akawa bingwa? Anatapatapa miaka nenda rudi.
Na huyo Azam Media anatoa mpunga mrefu.
Ya, mimi binafsi sioni kama kuna effect ya moja kwa moja kwa sababu kinachozungumzwa ni business partner, kufanya biashara ambayo ina kanuni zake, ina utaratibu wa kupartner na mtu kwenye biashara.
Ndio.
Na nimekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, ninafahamu dhiki ambao sisi tunayo watu wa mpira na taasisi zetu. Hapa imetoka kusomwa kuhusiana na Tigana Football Academy. Nasi tuna mahitaji kama hayo, lakini anapokuja mtu kuwekeza unapaswa kwanza umheshimu kwa maana moja au nyingine.
Ndio.
Sasa gogoro liliopo hapa nao liona ni kwa sababu GSM anaiongoza timu ambayo pia ina mafanikio, ndio gogoro na uona unaanzia hapo. Wengi wanafikiri unaweza ika interfere, ikaingia kwenye matokeo, kitu ambacho ni vitu viwili tofauti sana. Udhamini na mipaka ya kiuchezaji naamini ni vitu viwili tofauti. Nachoweza kusema hapo, umewahi kujiuliza kwamba GSM asingehusika na hizi timu mbili za Kariakoo kubwa ambazo ndio mwanzo wa msimu tunazi terms kwamba zinaweza zikawa kwenye ubingwa, akawekeza kwenye timu hata 10, lakini nje ya hizi timu mbili tu, watu wangerudi kulalamika hapa? Umewahi kujiuliza ni wa exclude wale, waondoe wale, alafu wawekeze huo mzigo ambao sisi watu wa mpira tunauhitaji kwa sababu tuna dhiki kwenye mipira yetu, si ndivyo? Awekeze vilabu hata katika 16 vinavyocheza ligi kuu, awekeze mzigo, lakini nje ya Simba, Yanga na Azam, bado watu wangelalamika kwamba haiko fair, amewekeza maeneo makubwa.
Wasinge.
Mimi kwangu naona bado watu wangelalamika.
Hoja iko pale pale. Ya unfair, ya unfair iko pale pale.
Hapana.
Yaani
Hiyo ni roho mbaya inakuwa sasa.
Doubt inakuwepo.
Hiyo inakuwa roho mbaya.
Doubt inakuwepo.
Yes, anakuwa amesimama kibiashara. Yeye amesimama kibiashara na strategic yake ya kibiashara ndio inamtaka kuwekeza huko. Huu gogoro UEFA ilikuwepo kanuni hiyo kwamba timu zinazotoka kwa mdhamini moja zisikutane, zisicheze.
Unadhani kwa nini Titi?
Baadaye sasa ndio kwa nini nao walikuja kuitoa. Salzburg wale na RB Leipzig wanatoka kwa mdhamini Red Bulls.
Leipzig.
Si ndivyo? Baadaye ilikuja kurekebishwa hiyo ikawa inaruhusu kukutana. Si ndivyo? Hakuna interference.
Na wakikutana ngoma inapigwa.
Hakuna interference au shinikizo la sponsor kwamba mpe matokeo upande huu, mpe huyu, hapana.
Au Girona na Man City.
Yes. Ndio maana nasema hata kwa Tanzania isingekuwa imehusu wale top tier, wale wakubwa pale juu kwenye udhamini wa kwanza, bado watu wasingelalamika. Sisi kama sijui kina Lipuli kina Njombe Mji, jamani tuna dhiki na wadhamini waje.
Tuone kwanza ligi ianze, tuje tuone baadaye huko mbele.
Yaani mimi
Yaani dhiki jamani isitufumbe macho tusione vitu vingine. Hilo ndo neno.
Basi hapo kati wamekaa sawa sawa.
Hapo kati nimeona.
TikTok Capital E.
Zungumzwa hapa katikati. Lakini likizungumzwa linazungumzwa chini. Sasa mwenzetu Lugano Israel Mwakeja amekwenda kupiga story nzuri sana na Boniface Wambura Mgoyo.
Mwakeja fundi
Huyu ni mkuu wa idara ya masoko, sheria na habari.
ndio
Mtu mkubwa sana pale shirikisho la kabumbu Tanzania.
Mtu mzito, mtu mzito.
Na ni gentleman sana.
Sana. Na swala lenyewe ni kwamba GSM wanadhamini timu, wameshafika timu 6. Wanaweza wakamaliza zote kwenye msimu huu.
Kasoro moja. Kasoro moja. Hiyo isisitizwe hiyo.
Hiyo wanaweza wakagoma.
Na walisha goma, sio wanaweza.
Sasa Wambura anasemaje?
Sisi hatuna kanuni ambayo kusema kweli inazuia kwamba mtu asidhamini timu zaidi ya moja. Na kwa nini hiyo kanuni hatuna? Kwa sababu cha kwanza takiwa tujue kwamba wadhamini ndio wanawezesha hizi timu, kwa sababu mtu anaangalia kama mdhamini lakini hajui gharama za kuendesha timu au kwa maana ya kumaintain, kwa sababu ili uwe na timu klabu ili iwe na timu maana yake itahitaji wachezaji, itahitaji technical bench, itahitaji kusafiri, itahitaji watu accommodation, watu wafanye nini. Kwa hiyo kwa maana ya hali halisi ni kwamba lazima utafute wadhamini wa support, na ndio mpira ulivyo duniani kote. Kwa hiyo sisi hatuna sheria au kanuni inayozuia au inayosema kwamba ukishadhamini timu X huwezi ukadhamini na timu Y. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kusema kweli kwetu haipo, na haipo kwa maana ya kwamba mpira unachezwa.
Na mpira kama unachezwa na hakuna changamoto yoyote, huwezi ukafikiria kuanza ku restrict sponsors. Wakati sponsors wanaingia, of course wanapata mileage, lakini ukweli ni kwamba wanasapoti mpira.
Wambura, ukizungumza hayo bila shaka ulikuwa unasikia minong'ono na maneno mengi kutoka mtaani, hasa wadau wakizungumza kuhusiana na GSM kwamba amedhamini timu sita. Lakini kuna mashaka ambayo yanazungumzwa huenda kwamba kwa sababu yeye amejionyesha kabisa yuko upande gani hasa katika msimamo kama GSM kama kampuni. Sasa je, kama TFF hamkutoka na kuzungumza kutokana na minong'ono hiyo, ni kwamba minong'ono mlikuwa hamuisikii?
Sio kwamba kuzungumza, unazungumza pale panapohitajika kuzungumza, lakini kwa maana ya kwamba kama hajavunja kanuni wala sheria yoyote, unatoka kuzungumza kwa ajili ya nini? Labda hao wanaonong'ona ndio watafute sheria, waseme sheria hii inamzuia huyu kufanya hivi.
Wambura bwana, mimi nimemuelewa. Anasema kama GSM hawajavunja sheria yoyote wala kanuni yoyote.
Ndio.
Sasa wao wazungumze nini? Wako sawa sawa, timu zina shida, zinahitaji fedha. Kwa hiyo bwana,
Kwani kuna watu Majidi wanalalamikia hilo swala?
ndo maana Lugano Israel mwenzetu huyu Mwakeja amepaza, amesikia watu wanahoji,
Amepaza sauti.
Mtaani huko.
na ndo maana yeye akaenda kumuuliza Boniface Wambura Mgoyo.
Swala la kusisitiza ni kwamba shirikisho letu halina hiyo kanuni.
Ndio.
Ndio maana hiki kitu kimetokea.
Ndio.
Hilo ni moja.
Yaani kanuni ya kuvunjwa haipo.
Haipo. Kwa hiyo kinachofanyika ni sawa.
Basi lazima iwepo ndio uivunje. Sasa kanuni ya kuvunjwa haipo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu kinanifikirisha. Niwakumbushe msimu ambao Barbara alikuwa CEO wa Simba. Kuna udhamini ulienda kuwa udhamini mwenza kwenye TFF. Kwenye bodi ya ligi pia kwa GSM.
Ndio.
Barbara aliandika vifuatavyo. Kwanza, wa kushirikishwa club zote. Maelezo alikuwa kuna club ziliwakilisha vilabu vingine, club nyingine. Wao wakasema hapana, hii swala nyeti, ilifaa wawepo wenyewe na taarifa hawakupata. Na alisema aliona picha kuna baadhi ya viongozi wa club nyingine ambao walikuwa wanaambatana na kampuni husika kwenda kwenye kuongea.
Ndio.
Ndio.
Kwake aliona haifai. Pili akasema huyu kampuni ambaye anaenda kuwa mdhamini mwenza kwenye ligi ana timu anaidhamini, anaifanyia ufadhili na kwenye operations anaonekana.
Ndio.
Inakuwaje hii inatokea na yeye ana timu? Je, hawaandai mazingira yote ya tofauti ya nje ya mchezo? Barbara kana hoji. Kwa hoja zake hizo akasema anataka majibu TFF, ikishindikana ataenda eneo la fair competition waingilie.
Ndio. Ndio.
Ile barua ilionekana na tija, ilisikilizwa, ule udhamini mwenza ukawa withdrawn kwa muda ambao hata kanuni pia haikuwepo. Inawezekana waliona hoja kwamba tayari GSM kwa muda ilikuwa Yanga na bado yupo, na eneo kubwa alikuwa na dhamini kwa mkataba kwenye jezi, lakini anafanya mambo ya nje ya mkataba kwa hoja ya kujumlisha fedha kwenye usajili na mambo mengine ya kustaarabisha klabu kama ambavyo inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo walivyosikiliza ile wakatoa ule udhamini mwenza.
Ndio.
Sasa scenario ile ilikuwa ya udhamini mwenza, ilionekana na make sense.
Kwa ndio.
Lakini kwa sasa imetoka kwenye upande wa udhamini mwenza wa ligi nzima, imeenda kwenye klabu moja moja. Si umeelewa? Kwa hiyo still naona kuna hiyo hoja. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kanuni hamna, huwezi kumlaumu GSM kwa anachokifanya kwa sababu kanuni haipo.
Ndio.
Ila kuna uhitaji wa kuiweka. Kwa sababu okay, kwa sababu wapo kwenye kiwanda kimoja na wanagombania kitu kimoja.
Kwa nini uhitaji upo kwa nini yani?
Kwa hiyo kunakuwa na picha ambayo inazua tu hofu, out of benefit kwenye mazingira ya namna hiyo ambayo yanaakisiwa na mtu anaweza akawa na hofu kwamba huenda kuna upangaji wa matokeo kwa klabu nyinginezo ambazo zinaambatana na huyo mdhamini.
Hebu tulia kwanza Bisai.
Kwa mfano Pamba Jiji.
Lakini
Wana haki ya kuwa na hofu.
vilabu vinavyodhaminiwa wenyewe havijui na vinahitaji fedha.
Sasa fedha ukiiendekeza utafanya chochote. Usipokuwa na mpaka na hitaji lako utafanya chochote. Lazima tu regulate. Hiyo ni tahadhari. Fedha ukisema huna, uipate kwa kufanya kitu chochote, unaweza ukafanya kitu cha ajabu chochote.
Kwani Mo yeye alikatazwa kudhamini vilabu vingi au Azam
Sasa mbona kaingiaje
Hapa kati, hapa kati.
Aresa?
hapa?